Ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya na mimi kuchangia Wizara hii ya Nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namshukuru waziri na naibu waziri na viongozi wote, katibu mkuu wa wizara na wote wanafanya kazi nzuri, na wengi tumewapongeza, wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa najiuliza mambo mengi nikichangia hapa, mnaniona. Najiuliza kuhusu Waziri Makamba. Wakati Mheshimiwa Makamba anawania urais 2015, nilisoma sana hotuba yake. Moja ya hotuba yake aliyokuwa anaisema ni kwamba akiwa rais atashughulikia mafisadi na wala rushwa katika nchi hii. Na akasema nchi yetu inaweza kwenda mbele au ikarudi nyuma kutokana na matumizi mabaya ya fedha ya umma. Sasa nikuombe kwa hilo ambalo ulikuwa unalisema kipindi hicho kwenye wizara yako, tunataka kukuona kwa miaka hii ambayo mama amekupa, tuone unatekeleza yale ambayo unataka kuwa rais. Hiyo nilikuwa nataka nikupe ushauri. Lingine ambalo nikusema Mheshimiwa Makamba ni kwamba ni mmoja wa vijana bora wa Afrika waliosoma chuo kikubwa duniani, Harvard University. Vijana bora waliosoma na Watanzania na wale ambao walipelekwa na CCM. Umekaa Harvard miaka mingi, nategemea sasa ukija hapa uta-apply mambo makubwa. Ingawaje Watanzania hawakuyaone, lakini wanayaona. Hiki uliotengenezea leo hapa ni jambo kubwa sana, na mabado ulioleta juzi hapa ni jambo kubwa sana. Sasa ndugu yangu Makamba, umesoma Harvard. Harvard ambayo ina vitabu makava yake yamefunikwa na ngozi ya binadamu. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Harvard ambayo ina watu ambao wanafanya sayansi, jumla ya mili iliyoko pale ni 27, 23,000. Unaogopa nini? Harvard ambayo marais 7 wa Amerika wamesoma pale. Unaogopa nini kutekeleza mambo haya? Na imani na wewe kwamba sasa tumepata mtu wa kutupeleka kwenye mwanga, ni wewe. Ukishindwa ni uzembe wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nishauri tu. Sasa wasomi hawa wakisoma sana wanataka kila kitu wafanye sayansi. Ndio shida sasa. Kwa mfano, hivi karibuni wakati unatoa hotuba yako umetuambia mambo mazuri sana, lakini moja umesema utaunda tume ya kwenda kuchunguza maeneo ya mjini yanayofanana na vijijini uyape umeme, uunde tume miezi 6. Hayo ndio matatizo ya wasomi. Kumbe sisi wabunge tunaweza kuwa ndio tume. Ukasema baada ya hapa kila mbunge alete maeneo ambayo yanafanana na vijijini yanayohitaji umeme. Tukakupa sisi wenyewe ni tume hapa. Hizo hela za tume tupe sisi tuweke mafuta mzee. Alafu baadaye wewe tume watu wako wilayani, watu wako mkoani wakachunguza hayo maeneo. Na kujua msomi kazi yake ni kuhakikisha kwamba hawezi kufanya jambo, lazima alifanye kwa utafiti. Sasa wa-apply geopolitics ya Marekani na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Sisi hapa tuna hela. Kwa hiyo hela ambazo ungeweza kututumia kwenda kuweka kuunda tume, ungetupa sisi tuunde pale kwenye jimbo langu. Nina vitongoji zaidi ya 37 havina umeme. Hizo hela zingekuja upande wa pili. Kwa mimi nafikiri kwamba na hilo nakushauri uangalie upya kwamba tume ya nini? Sisi wenyewe wabunge ni tume. Leta makaratasi hapo, leta fomu hapo tujaze, alafu fuatilia uone kama ni ukweli au sio ukweli. Kwa hiyo jambo litakuwa liko vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia hii vipaumbele vyako. Kweli nimesikitika sana. Yaani kabla sijafanya utafiti nimesikitika mno. Hivi najiuliza vipaumbele viko 12, Bwawa la Nyerere liko wapi? Bwawa la Nyerere liko wapi? Ambalo mna 6.55 trilioni liko wapi? Kwenye vipaumbele hivi ambavyo umevitoa. Lakini nikajua kwamba pengine umejumlisha kwenye kipaumbele namba 1. Haiwezekani kwa sababu political is all perception. All about perception. Unaweza ukasema mtu akaangalia akasema bwawa la Nyerere limeachwa, haliko kwenye vipaumbele. Tutasemaje sisi watu wa CCM, tutasemaje? Lakini kumbe umeliweka humu ndani. Nilipofunua kipindi cha nani ukurasa wa pili nikakuta nasema miradi ya kusafirisha umeme, ukasema miradi ya uzalishaji wa umeme iliyopo katika hatua za utekelezaji, miradi bwawa la Nyerere ambalo umelitaja hapa 6.55 trilioni, umelitengea trilioni 1.44. Maana yake ni kwamba hili bwawa fedha yake imechukuliwa ni karibu nusu ya bajeti yako yote ambayo ina 2.9 trilioni. Kwa hiyo hapo umelifanya vizuri, lakini nikuombe kipaumbele cha kwanza ni bwawa la Nyerere. Bwawa la Nyerere likiwepo, Maana yake matatizo ya umeme yanaisha. Nikuombe hii karatasi ibadilishwe, iweke upya. Bwawa la Nyerere liwepo la kwanza, lifanane na hiyo unayokuwa tunazungumza hapa. Lakini kwenye bwawa hili mimi najiuliza mambo mengi sana. Nimesikia kuna changamoto la bwawa la Nyerere, changamoto za bwawa la Nyerere, changamoto za bwawa la Nyerere. Najiuliza ni changamoto gani hizo? Ni changamoto gani hizo? Mheshimiwa Waziri, kama kuna changamoto tuletee. Mimi tunaamini wataalamu na wanasheria nguli wa Tanzania waliokwenda kufanya mikataba ya ujenzi wa bwawa la Nyerere wamejiridhisha na kila kitu. Kwa hiyo mkandarasi anapaswa kufuata ile mikataba waliyoweka. Sasa kama kuna changamoto zinatoka wapi? Mimi nakuombe kama inawezekana waite wote waliofanya mikataba, wanasheria wote nguli, kaa nao na mkandarasi. Pengine mkandarasi ameona sasa wewe umeenda, anakupa mambo mapya. Mikataba iliyoko pale walioifanya wamefanya kwa uhakika zaidi, ifuate na mkandarasi afuate mikataba, atekeleze mradi. Akikuzengua na wewe mzengue. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nirudi kwenye jimbo langu. Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana tena sana. Na Watanzania na wabunge niwaambie, huyu Makamba ni mmoja wa vijana ambao tunatakiwa kumtumia sana. Tatizo tu ni kwamba ana apply geopolitics ya Marekani, sasa arudi kwenye polepole ya Tanzania, asiwe na magharama makubwa kutekeleza miradi, lakini ana uwezo wa kutekeleza vitu vyovyote vile, ana uwezo wa kufanya jambo hilo. Nikushukuru kwa sababu ya mabanda yako uliyoleta hapa. Tumetembelea mabanda yote, nimekutana na TANESCO mkoa, nilikuwa na wajumbe wa serikali za vijiji, nilikuwa na wenyeviti wa vijiji karibu 30, wamejiridhisha. Kwa hiyo maeneo yote ya Kurusanga, kata ya Salama Kurusanga, na maeneo yote ya Mgeta, ya Gogea, ya Bukoba, na maeneo yote ya Machimoro pale Nyanungu, na maeneo yote ya Nyamswa, yote kwenye vijiji vyote ambavyo tumelenga utaenda kuyatekeleza. Na bahati nzuri umenipa uhakika huo. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Bunda, wananchi wa tarafa ya Chamriho, mjiandae kupokea umeme wa Makamba ambayo sasa utatuweka kwenye mambo mazuri katika mwanga utakaokuja. Lakini la mwisho ambalo naliona hapa ni swala la kuweka umeme vijijini. Hivi tuna kitu kinaitwa REA. Kuna kamradi kanaitwa densification. Kamradi kale kalikuwa kanafadhiliwa na watu wa nje. Hivi kamekufa kapo? Maana siku hizi sikaoni sana kanaendelea. Labda ukija hapo utanipa majibu. Kale kamradi ka densification kamefia wapi? Kalikuwa kanaenda maka kamradi tunatekeleza umeme kwa msaada wa hela za nje. Sasa tuelewe Europe. Sasa tujue kama kamradi yako kameenda wapi? Kanakuja au kameenda sehemu nyingine. Lakini kingine ambacho nakiona hivi, tunapeleka umeme vijijini. Unaenda unaweka transformer ya volti 50. Alafu inabeba watu si 20. Sasa watu wanafika mpaka 50 mpaka 70. Transformer ni hiyo hiyo, haibadilishwi. Transformer ya kila volti ya 100 inabeba watu mpaka 300, haibadilishwi. Sasa umeme, kwa nini umeme usikatike? Lazima ukatike tu. Haiwezekani kuweka transformer ya kubeba watu 20 alafu watu wakatumia 60, wakatumia 100, haiwezekani. Kwa hiyo kama ni tume ya kuunda ni hiyo sasa. Kaunde tume ya kutazama maeneo gani yenye transformer ambazo zina matatizo ambayo zinafanya umeme na katika katika. Sasa umeme unapokatika unatuletea shida sana. Na mimi Mheshimiwa Makamba nikwambie sasa watu wa REA na watu wa TANESCO uambie siku Yanga na Simba zinacheza umeme usikatike. Na siku tukienda kule Arusha umeme usikatike. Siku tunaenda kucheza na Coastal umeme usikatike. Sasa hiyo ndio agizo kwamba sasa siku tunafanya mambo yetu umeme usikatike. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Makamba. Kwa kweli uwezo unao. Sasa usiposhinda kutekeleza hiyo wizara wakati mama amekupa, amekuamini na sisi tumejiridhisha na kisomo chako, tumejiridhisha na uwezo wako.
Taarifa, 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 mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwita.
Mnenaji hapa anazungumza kwamba January Makamba ana uwezo mkubwa, lakini nilipenda nimuongezee taarifa kwamba hata mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande ni moja ya vichwa vigumu sana tulivyonavyo hapa Tanzania, kijana bunifu, lakini pia yupo mwenyekiti wao Omar Issa, mwanzilishi wa Celtel Tanzania, namfahamu vizuri, ni moja ya vichwa vigumu sana tulivyonavyo hapa nchini. Asante sana, nataka nimuongezee tu hilo kwamba TANESCO iko salama. Asante sana.
Mheshimiwa Mwita Getere, unapokea hiyo taarifa?
Naipokea, lakini nilitaka kujua kama labda analeta Simba ambaye imefukuza kocha, kumbe ameleta mambo mazuri, naipokea. Nashukuru kwa yote hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Boniface Mwita Getere. Tunaendelea na Mheshimiwa Tumaini Magesa, Mheshimiwa Joseph Kamonga na Mheshimiwa Mohamed Said.